Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Muhammad Bahero kwa maneno aliyosema tusema Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun waghfir li mimma ya'lamun waj'alni khayran mimma yadhunnun. Maudhu kwa sababu muda ni mchache na nimepewa dakika 20 ama nichukue 15.
Waman tatawaa khairan fahuwa khairun lahu.
Tayeb, mtajaribu nifupishe ili tuweze kufikia malengo. Wasia ambayo ningependa niwapatie vijana ni umuhimu wa msikiti katika maisha yako na umuhimu wa mwenye kusimamia msikiti ambaye ni imamu na majukumu ambayo atakana atekeleze. Unapoenda msikitini ni ishara ya imani, na ukiona mtu yoyote ashughulika na msikiti, awe ni imamu, awe ni muadhin, awe ni mwenye kusafisha, awe ni mwenye kujenga, awe ni mwenye kuswali, anayekuwa na tabia kwenda mapema mapema msikitini, hii ni ishara ya imani. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Na mtu yoyote anayekuwa na tabia kwenda katika nyumba ya Allah na kila saa kwambia naenda msikitini, naenda kufanya hivi, naenda kufanya vile, hii ni ishara nzuri. Na wewe ukiwa ni muumini, imani yako itadhihirika namna unavyokuwa ni mwenye kufungamana na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukimwona mtu hana hamu na nyumba ya Allah, wala si mwenye kwenda, hasatan akiwa ni mwanamme, basi hiyo si ishara nzuri. Kwa hivyo ishara ya faida ya kwanza inayoonekana katika maisha ya mwanadamu ni kwamba unapokuwa ni mwenye kufungamana na msikiti, hiyo ni ishara nzuri, bali si kwa wanaume peke yake, bali wanawake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi wanaume, ikitokezea mke wako yataka kwenda msikitini, usiwahi kumkataza. Katika hadithi imekuja, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, musiwakataze waja Mwenyezi Mungu wa kike, musiwakataze wanapotaka kwenda nyumba ya Allah jalla fi'ala. Sasa wewe kama mwanamume fungamana na msikiti, ni ishara nzuri. Na ikiwa mke wako ama binti yako asema mimi nataka kwenda msikitini, usimkataze kwa sababu ni ishara ya imani. Jambo la pili ambayo yenye kuonesha umuhimu wa msikiti katika jamii ni sehemu ya kusimamisha ibada. Katika majukumu ya msikiti ya msingi ni kwamba ibada ipatikane, na ibada inakuja katika sampuli nyingi. Inakuja katika swala ala rasi, inakuja katika dhikri, kusoma Qur'ani na kuleta tasbih na tahmid. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia juu ya nyumba zake asema, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah wa ita'iz zakah. Kwa hivyo katika majukumu ya nyumba Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna mahali, na kwa nini nimechagua maudhui hii, kuna msikiti nimeuona hapa na kuna wanafunzi hapa na kuna majirani ambao wanaokaribia sehemu hii wanaweza kuswali katika msikiti huu, na msikiti huu lazima swala ipatikane, salatu Juma isimamishwe. Na katika ishara ya sehemu hiyo watu wana imani ni kwamba watu huswali Ijumaa, watu huswali alfajiri, watu huswali swala zote. Hili ni jambo la msingi ambalo lazima ipatikane katika maisha ya wale ambao wanaokuwa karibu na msikiti. Kando na hayo, katika daura ambayo msikiti hucheza katika jamii ni kwamba unapokuwa na dhiki, kimbilia nyumba ya Allah. Kama ni mwanamume una deni, kama ni mwanamke una dhiki, mwombe mume wako ruhusa, mwambie leo Ijumaa between Asr na Maghrib dua inakubalika, wacha mimi niende msikitini. Hii ni katika mambo ambayo mimi sijahusia mtu katika hili ila amefanikiwa. Kuna wengi ambao huwa na shida, huja kwa maimamu wakasema na hivi na vile. Wallahi, na hapa kwa jina Allah, wengi ambao niliwaambia nendeni msikitini, kaeni katika nyumba ya Allah, hasatan siku ya Ijumaa between Asr na Maghrib, funga simu, shika kitabu cha Mwenyezi Mungu, mswalie Mtume. Kama hujasoma Suratul Kahf soma. Kuwa ni mwenye kukaa, ukiswali Asr msikitini usitoke mpaka Maghrib.
Fanya itikafu kwa muda wa masaa mawili, na katika muda huo soma Suratul Kahf kama hujasoma Ijumaa hiyo, leta adhkar, kuwa ni mwenye kumswalia Mtume Muhammad SAW sallam, soma adhkarul masaa na uombe dua, kwa sababu wakati hiyo dua inakubalika. Unapokuwa na dhiki, lazima sehemu ya kwanza unapokimbilia iwe nyumba ya Allah. Nyumba ya Allah ndo mahali ambapo watu hufarijika, na hivi ndio ilivyokuwa ufahamu wa masahaba, na nitatoa mfano. Lakini tenga wakati, ima asr, Ijumaa between asr na maghrib, au tenga wakati mathalan siku ya Jumapili, wewe sema mathalan Jumapili mimi niko off, mimi nitakula lunch kabla ya dhuhuri, ama nitakula brunch, nitakula late breakfast. Dhuhuri Jumapili, kuanzia dhuhuri na asr masaa mawili nitakaa msikitini nisome Qur'an, nilete dhikr. Au Jumapili au siku ya Jumapili between maghrib na isha. Je, mwajua faida inayopatikana unapofanya hivyo? Faida inayopatikana ni kwamba malaika wanakuombea, na hukai katika kikao chako msikitini ukaswali ukatulia ukahifadhi udhu wako, udhu usivunjike. Make sure kama unahitaji choo uingie kabla swala, ukahifadhi udhu wako, ukakaa na udhu wako pale unapokaa, malaika wa Mwenyezi Mungu wako juu yako wanakuombea dua mbili: Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Malaika wanasema ya Rabbi, huyu mja wako msamehe, ya Rabbi, huyu mja wako mhurumie. Na mtu hutoka pale na amefarijika na amepata utulivu ndani ya moyo wake. Na hivi ndio ilivyokuwa hali ya masahaba ridwanullahi alaihim. Abu Umama siku moja aliingia msikitini, alikuwa na dhiki, stress. Akaingia msikitini. Alipoingia msikitini, ilikuwa haikuwa wakati wa swala hasa, na mwajua, sijui kama mwajua, lakini kama kibla iko hivi, tuseme hii nguo ndo kibla, mahali mihrab anapokuwa imam msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam nyumba yake ilikuwa imeshikamana na msikiti. Kwa hivyo upande huu alikuwa ni pazia tu, alikuwa akiinua pazia akiingia nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Hasa Rasul kupita msikiti akiangalia, amuona Abu Umama amekaa msikitini. Akamuuliza, ya Aba Umama, ma ajlasaka fi almasjid fi ghairi waqti salah, ewe Abu Umama, nini imekuleta msikitini sasa, si wakati wa kuswali? Akasema, ya Rasulullah, humumun ghalabatni wa duyunun rakabatni, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, niko na humum. Humum ni stress, niko na stress ya ajabu. Wa duyunun rakabatni, na niko na madeni ya hali ya juu. Huyu anidai wakati imefika, huyu anidai wakati imefika, na kila mtu ataka pesa zake, sijui nianzie wapi, nilitarajia nitawalipa na wananiona mimi muongo, na nia yangu ilikuwa niwalipe kwa wakati. Sasa sijui nifanyeje. Kaamua tu kuja msikitini. Angalieni masahaba ridwanullah alayhi, na alivyowalea hivyo nani? Ni Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala uallimuka kalimatin idha qultuhunna adhhaba Allahu hammak wa qada dainak. Ewe Abu Umama, je, nisikufundishe maneno matamshi, dua nikufundishe? Ukiomba dua hiyo Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki na atakufungulia njia uweze kulipa deni. Qala bala ya Rasulullah, bila shaka nifundishe. Qala qul Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Kwa wale ambao wanataka dua, Sheikh Bahira atafundisha kwa sababu hiyo ndio iko hapa. Asema faqultuhun, nikasema maneno hayo, faadhhaba Allahu hammi wa qada daini, Mwenyezi Mungu akanifungulia njia nikaweza kulipa deni na dhiki niliyokuwa naye, kwa sababu shida iliyoleta msikitini mkuwa nina dhiki kwa moyo, si masala ya deni peke yake, na dhiki na uzito niliokuwa naye kwa moyo, nikapata wepesi, Mwenyezi Mungu akaniondeshea. Kwa hivyo yale ambayo natakana mfahamu ni kwamba katika dauri ya msikiti ni kwamba ni sehemu ambapo mtu anapokuwa na dhiki ya kibinafsi hukimbilia. Sasa wewe wafuate masahaba. Masahaba walipokuwa wakiwa na dhiki walikuwa wakitenga wakati angalau wakati ambao sio wakati wa swala, wanakaa muda fulani mpaka muda fulani. Na jaribu uchague baina swala mbili ili upate thawabu zaidi, ima baina maghrib na isha au baina asr na maghrib. Ukiswali asr ukae hapo mpaka magharibi utakaposwali sasa uende. Kwa hivyo ukiwa na tabia ya kubakia ndani ya msikiti na kumtaja Mwenyezi Mungu na ufunge simu yako. Hakuna faida kuwa na itikafu kama simu iko on. Zima simu, bali uiache ndani ya gari ama iache nyumbani.
Kwa sababu pale ukiingia msikitini ndo watu hutumwa na mashetani. Kuna hii, kuna vile, kuna mtu ambaye labda ulikuwa atafuta kazi kwake ndio yokutafuta mdo, zima simu. Kuna wakati lazima umpatie Allah. Kando na hayo, katika dauri ya msikiti katika jamii ni sehemu ya watu ambapo wanapokuwa na dhiki huwa ni wenye kusaidiwa, japokuwa wengi katika jamii hawapendi kusaidia. Wasimamizi wa msikiti hawapendi watu wenye shida wainuke katika msikiti. Lazima msikiti ipate njia ya kusaidia wasiojiweza. Imamu akijua na mtu fulani ana shida, ima atafute njia yake ya kibinafsi, ahsan, ima kuje njia yake kwa kibinafsi asaidie yeye mwenyewe, au azungumze na waumini. Karibuni Sheikh. Imma maimamu wawe wao wenyewe ni wenye kusaidia kwa mfuko wao, ama wapate kusaidia wasiojiweza. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwenye hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, masanna fil islami sunnatan hasana. Hadithi hii ilikuja kwa sababu walikuja watu fukara ndani ya msikiti, wakawa wana dhiki, wana shida. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu wachangishe msikiti, watu wakawa ni wenye kusaidia, na kila mmoja akatoa kulingana na uwezo wake. Akaja sahabi mmoja akatoa kitu kidogo, tamr. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaipokea na watu wakapata kusaidiwa. Kwa hivyo watu wanapokuwa na shida, wanapokuja katika nyumba ya Allah wasifukuzwe, wasifukuzwe, hasatan akiwa ni mtu mkweli, na mumsaidie kulingana na uwezo wenu. Hauambii umsaidie kwa njia ambayo hauna uwezo, wasaidie kulingana na uwezo wenu. Ikiwa hayo ndo mambo ya dauri ya msikiti nimetaja kwa haraka, tuje katika majukumu ya imamu. Mwanzo kabisa, nani hapa ni imamu katika kikao hichi? Mimi ni imamu wa msikiti. Sheikh Bahir, wewe ni imamu? Sheikh Abdurrahman, wewe ni imamu? Maimamu onyeshe mkono. Mashaallah, tuko wengi. Mashaallah, Sheikh. Ahsant. Kuna mmoja ametaja. Tayib, sote wengi maimamu wako mashaallah. Nataka niwaeleze jambo. Maimamu wana heshima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wana cheo kubwa. Hata kama jamii haikubali, hata kama wasimamizi wa msikiti ambao wamepewa jukumu la kusimamia msikiti hawakubali, lakini maimamu wana cheo kubwa sana. Na ni vizuri imamu ajue kwamba mimi nimepewa cheo na Allah, hata kama watu wa jamii, society hawakubali. Leo ukimwambia mzazi, uonaje mtoto wako wa imamu au muadhin? Lakini leo nitaeleza jambo. Watu wanapokuja kuswali msikitini wanakuja kufanya nini? Kuzungumza na nani? Watu huja kuzungumza na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kila mmoja yuangoja asema, mimi siwezi kuzungumza na Allah, siwezi kutangulia, lazima apate mtu mmoja atuongoze mpaka imamu aje, Sheikh Muhammad, Sheikh Abdurrahman aje, ambaye sisi tutataka kuzungumza na Allah, lakini wewe kuwa mbele yetu. Imamu lazima ahisi hivyo kwamba mimi hawa watu wataka kuzungumza na Allah na wanataka mimi niwaongoze katika hiyo mazungumzo. Walillahi almathalu al'a. Leo mathalan watu wameambiwa waende kwa Rais Ruto waeleze shida Waislamu waliokuwa naye katika area ya Ongata Rongai, kisha mkamchagua mtu mmoja akasema wewe ndio utazungumza na rais. Ni kuonesha nini? Ni heshima, ni mtu ana akili, ni mtu ana ujuzi na mumemwamini. Walillahi almathalu al'a. Wewe unapokuja msikitini hutaki kutangulia, wasema lazima aje mtu atuongoze tuzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sharafu ya hali ya juu, na imamu yeyote lazima hisi hii kwamba mimi nimepewa cheo na Allah na hao wote wataka kuzungumza na Allah na wataka ni waongozi. The moment ukihisi hiyo hisia, utakuwa na khairi nyingi. Miongoni mwa khairi ambayo utakayokuwa ni mwenye kuhisi ni kwamba swala imefika. Ahsan. Tayib. Ni kuhisi kwamba mimi nimepewa fursa kuzungumza na Allah na niwaongoze watu. The moment you feel like that, hautahisi kwamba umedharauliwa.
Ukiwa ni mwenye kuwa na hisia kama hii, ujue kwamba imamu ana majukumu. Mwanzo, ukiwa imamu una daraja duniani na akhera. Ukiwa na imamu wa msikiti, kando na hayo kupata daraja, una majukumu. Miongoni mwa majukumu ya imamu aliyekuwa nayo ni kwamba mwanzo awe ni mwenye kuwa na ilmu ya kuongoza watu ndani ya swala katika ibada hiyo. Lazima uwe unajua ukirukuu, ukikosea utafanya nini, ukisujudu utafanya nini. Kando na hayo, katika majukumu ambayo imamu atakana awe nayo au ajibebeshe, si kuswalisha, awe na ujuzi, kadhalika awe na jukumu la kukumbusha watu. Baada sala, ukiinuka waweza kutoa hadithi moja, hadithi mbili, au jum'a au salat alfajr, lazima uwe na kalima ya kukumbusha watu, makumbusho. Kando na hayo, katika majukumu ya maimamu pia, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuchagua kuwa imamu ama una nia kuwa imamu, katika mambo ambayo lazima uwe nayo ni kufundisha watu ilmu. Kuna tofauti baina ya mauidha ambaye ni kalima na khutba, na kuna tofauti na ilmu. Lazima uwe na halaka, ufundishe kitabu, hata kama watakuja watu watatu, watu wa saba, haidhuru, lakini lazima ilmu ienezwe katika sehemu hiyo. Katika majukumu ya maimamu ni kwamba lazima apate kuwajulia hali ya wanaoswali ikiwa hawako msikitini, katika hali ya wanaoswali ikiwa hawako msikitini. Na hivi ndio alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, akiona mmoja katika wanaoswali hayuko, hajamuona muda mrefu, alikuwa akiulizia. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake alikuwa akija mwanamme, na huyo mwanamme sahabi alikuwa akija na kijana wake mdogo. Ikapita muda, huyu sahabi alikuwa akija msikitini kila saa na huyu kijana wake mdogo. Ikapita muda hakumuona msikitini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza masahaba, yuko wapi yule jamaa nilikuwa nikimuona na kijana wake mdogo, ameenda wapi? Mbona simuoni siku hizi? Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia Rasulullah, yule jamaa ameacha kuja msikitini na ana shida na yuko nyumbani ameshindwa kutoka. Kwa nini? Akasema, ya Rasulullah, huyu sahabi amefiliwa na mtoto wake na alikuwa yumpenda sana, na toka mzike yule mtoto akawa na huzuni mpaka amekuwa mgonjwa. Saa zingine mtu wa mgonjwa kwa sababu ya huzuni, sio? Ikamghilibu, ameshindwa kutoka nyumbani. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hebu nipelekeni kwake. Akapelekwa mpaka alipokuwa. Jazakallah. Akampeleka mpaka alipokuwa. Kisha katika hali ya kumpatia nasiha alipomwendea nyumbani, sahabi akija akifungua mlango aona mgeni wake ni nani? Ni'ma dhaif ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akamkaribisha ar-Rasul, akamwambia, nimepata habari mtoto wako amekufa, ni kweli? Akamwambia naam. Akaambia, napata habari kwamba una huzuni, umeshindwa hata kutoka nyumbani. Akamwambia naam. Ar-Rasul akamwambia, ayasuruka yakuna laka fi dunya tatamatta'u bih am yakuna laka fi al-akhirah kullama dakhalta baban min abwab al-jannati talaqaita. Qala ya Rasul Allah yasurruni an yakuna li fi al-akhirah. Ar-Rasul akamwambia, je, ungependaje awe na wewe duniani, awe ni mwenye kukuhudumia hudumia, au awe na wewe akhira, kila ukiingia katika mlango wa janna wamuona yukusubiri katika mlango wa janna. Asema ya Rasul, wallahi naridhia kwamba ningojee katika mlango wa janna. Basi yule sahaba akafarijika, akawa ni mwenye kurudi msikitini. Kwa hivyo katika majukumu ya maimamu musallin, mtu anayekuwa ni mwenye kuswali mara ghafla humuoni, lazima umjulie. Kumalizia, katika majukumu ya maimamu ni kuwaombea waumini au maamumini. Wewe ukiwa wajiombea ndani ya swala, mathalan salatu dhuhur, ume katika sujud, wajiombee wewe mwenyewe, wakumbuke waliokuwa nyuma yako unaoswalisha. Imekuja katika hadithi, japokuwa baadhi ya ulama wamedhoofisha hadithi hii. Hadithi hii hadith ajib. Ala tukichukua kwamba hadithi hii imethubutu, hadithi akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ni hadith ya Thauban radhiyallahu anhu, thalathun la yahillu li ahadin an yaf'aluhun, mambo matatu haifai mtu kuyafanya. Moja, la yaumu rajulun qauman fayakhussu nafsahu bidduai dunahum fa in fa'ala dhalika faqad khanahum.
Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu asiwe ni mwenye kuswalisha watu na katika swala anaposwali asiwe ni mwenye kujihusisha yeye dua na akasahau waliokuwa nyuma yake. Akifanya hivyo atakuwa amefanya khiana. Baadhi ya ulama wamedhaifisha hadithi hii akiwemo Ibn Taymiyyah na Ibn Khuzaimah na Ibn Qayyim, lakini maana hadithi kwamba yule ambaye anapewa jukumu la kuswalisha watu akiwa katika hali ya sujud, akijiombea, akiombea watoto wake, akiombea wazazi wake, awahusishe waliokuwa pale, asiwe ni mwenye kujifanya yeye peke yake. Kwa hivyo katika majukumu ya maimamu ni kuwaombea waumini, akiwe ni mwenye kujiombea, asiwe ni mwenye kujiombea peke yake ndani ya swala, kadhalika awe ni mwenye kuombea wale wanaoswali nyuma yake, hasatan ikiwa tutachukua kauli ya kwamba haifai kuomba dua kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu ndani ya swala, basi itakuwa wewe imamu ndio wajua lugha ya Kiarabu, wengine hawajui. Kwa hivyo unajiombea wewe na waliokuwa nyuma yako. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.